Nitaomba brass band ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wote wa jukwaa kuu, nitaomba ile safu ya wakuu wa mikoa, manaibu mawaziri, makatibu tawala na makatibu wakuu na viongozi wa dini watasogea huko kwa ajili ya kushiriki ukataji wa utepe kuashiria kuipokea na kuizindua rasmi ndege hii aina ya Bombardier Dash 8 Q400 mali ya serikali ya Tanzania ikitokea Canada kiwasili katika kiwanja cha ndege cha Mwanza. Wakati huo huo, naomba brass band mjiandae kwa ajili ya fanfare na wengine wote tuendelee kutulia katika maeneo ambayo tupo tukisubiri taratibu zikamilike, alafu tutakuwa tunawahabarisha nini kitakachoendelea kwa mujibu wa ratiba yetu. Studio, naomba studio wimbo. Studio zetu hapo naomba wimbo, wakati brass band wakijiweka sawa kuweza kutumbuiza wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakapokuja kwenye eneo la kukata utepe. Asante sana tuendelee.
Wimbo, wimbo, safi sana, safi sana.
Tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasogea kwenye eneo lile kukata ili aweze. Naomba waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri, naomba wapiga picha tukae kwenye eneo ambalo tutapata picha nzuri ya kumbukumbu.
Dini, manaibu mawaziri, waheshimiwa wabunge wote, naomba tusogee kwa ajili ya picha nzuri kabisa ya ukumbusho ya tukio hili kubwa kabisa katika kiwanja hiki cha ndege jijini Mwanza. 1, 2, 3, makofi na vigelegele Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akikata utepe kuashiria kuipokea na kuizindua rasmi ndege hii aina ya Bombardier Dash 8 Q400 mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kukata utepe atatembea mpaka kwenye eneo lile ambalo limetengwa na baadaye kuweza kuingia ndani ya ndege hii. Tot Band, naomba tuendelee na hiyo nyimbo najivunia kuwa Mtanzania. Naomba hiyo tuendelee nayo Tot Band, wakati sisi tunaendelea na taratibu hizi zingine huku zikifanyika. Tot Band, sauti iwe juu Tot Band tafadhali. Huo wimbo ni mzuri kabisa, wimbo wa kizalendo, wimbo wetu wa Tanzania, wimbo Magufuli oye! Mwanza juu! Magufuli juu! Tanzania juu! Safi sana, Tot tuendelee.
Nchi ya Tanzania yenye miji ya kuvutia iliyojengeka.
Naam.
Nchi ya Tanzania yenye miji ya kuvutia iliyojengeka.
Picha Mheshimiwa Rais na marubani wale ambao wamekuja na mwali huyu, picha nzuri kabisa ya ukumbusho, pamoja na Mheshimiwa Pamela, balozi wa Canada nchini Tanzania.
Furaha kubwa kabisa ambayo Mheshimiwa Rais na Watanzania tunayo siku hii ya leo.
Mtazamaji wa TBC1, na sasa hiki unachokiona hivi sasa ndio ndege yenyewe hii ya Bombardier Q400.
Naenda kuwasalimia wafanyakazi wa ATCL, cabin crews hawa, cabin crew ambao patana na ndege hii.
TBC1. Na hivi sasa tumeingia ndani ya ndege ya Bombardier Q400, ndege ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 78. Abiria 10 ni wa daraja la biashara na abiria 68 ni wa daraja la uchumi. Ndege hii imetokea kule Toronto nchini Canada ambako ndiko ilikotengenezwa na ina uwezo wa kusafiri kwa saa 4. Imepitia vituo mbalimbali kufika hapa, imetokea Addis Ababa, Ethiopia, na ina uwezo wa kubeba mizigo takribani tani 1 mpaka tani 1.5. Hii ni ndege ya 8 kuwasili hapa Tanzania kwa ndege ambazo zimewasili na zimeshuhudiwa na Watanzania, na ni miongoni mwa ndege 11 za kampuni ya ndege Tanzania ATCL ambayo imekodishwa kwa ajili ya kufanya uendeshaji wa ndege hizi, huku serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio wakiwa wamiliki wa ndege hizi. Hii ni katika kuendelea kuboresha sekta ya usafiri wa anga. Ndege hii imefikishwa hapa na marubani ambao ni wazawa, marubani ambao ni wa Tanzania, ikiongozwa na Captain Noel Komba. Rais Dr. John Magufuli katika hotuba yake amewasifia sana marubani hawa wazawa wa Tanzania, akisema kwamba ingelazimika kutumia karibu milioni 60 za Kitanzania kama marubani kutoka Canada wangeleta ndege hii. Kwa hiyo hizo zimenusurika kwa sababu ndege hii imeletwa hapa na Watanzania wenyewe, na akaahidi zawadi ya shilingi milioni 2 kwa kila mmoja wao kwa wale ambao wamefikisha ndege hii kwa maana ya marubani. Hayo ndio mambo ya kuendelea kuimarisha sekta ya usafiri wa anga. Na nikwambie tu kampuni ya ndege Tanzania ATCL inatarajiwa kuwa na ndege takriban 14 ifikapo mwaka 2022, ndege ambazo zinamilikiwa na serikali na zinaendeshwa na kampuni ya ndege Tanzania ATCL. Hii ikiwa ni ishara kwamba sekta ya usafiri wa anga pamoja na usafiri wa aina nyingine unaendelea kuboreshwa. Na kumbuka sekta ya usafiri wa anga ndio usafiri ambao ni wa haraka na ni usafiri ambao kiuchumi unaendelea kuimarisha kwa kiasi kikubwa. Utakumbuka hivi sasa ndege za ATCL zinasafiri maeneo mbalimbali hapa Tanzania na vile vile nje ya mipaka ya Tanzania zikielekea maeneo mbalimbali. Hii inamaanisha kwamba watalii pia wanakuja kwa wingi zaidi kwa kutumia usafiri wa anga kutoka nchi mbalimbali kuja hapa Tanzania, na wakija watalii wengi, ina maana mapato yanaendelea kuwa makubwa zaidi, kwanza kwa kampuni, vile vile kwa serikali ya Tanzania, na vile vile Watanzania wananufaika kwa namna moja ama nyingine. Ukiacha swala zima la mapato kuwa makubwa, Watanzania pia wanaendelea kuimarika zaidi kiuchumi, kwa sababu wanatoa huduma kwa watalii mathalan ambao huwa wanakuja hapa Tanzania, wanatoa huduma, wanaimarika vile vile huduma za mahoteli, lakini vile vile kuna huduma za masuala ya chakula pamoja na vinginevyo. Mtazamaji wa TBC1, viongozi mbalimbali wameingia katika ndege hii ili kuipokea kwa karibu zaidi na kuwa mashuhuda wa tukio hili la kihistoria ambalo linatokea hapa nyumbani Tanzania. Na kama nilivyokufahamisha tangu awali, ikiwa ni ndege ya 8 kati ya zile 11 ambazo zinamilikiwa na serikali ya Tanzania na zinaendeshwa na kampuni ya ndege Tanzania ATCL. Mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, haya ndio mazingira ambayo unayaona viongozi mbalimbali wameketi katika viti vya ndege hii, ikiwa ni tukio ambalo ni la furaha, tukio ambalo ni la kihistoria kwa hapa Tanzania, na mara hii linafanyika katika kanda ya Ziwa. Hii ni kwa mara ya kwanza katika ndege zote zilizowasili 7, hii ya 8 imepokelewa hapa kanda ya Ziwa. Tumezoea mara nyingi zimekuwa zikipokelewa katika jiji la Dar es Salaam. Mara hii ni hapa wilayani Ilemela katika mkoa wa Mwanza. Na Mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, Rais Dr. John Magufuli ameingia pamoja na viongozi wengine ili tu kushuhudia yale mambo mazuri ambayo yanaendelea hapa. Nilikuwa nikiendelea kukufahamisha kuhusu dondoo muhimu kuhusu ujio wa ndege na mapokezi yake hapa katika uwanja wa ndege wa Mwanza uliopo katika wilaya ya Ilemela katika mkoa wa Mwanza, na viongozi mbalimbali wamekuja hapa wakiwemo wote wa kanda ya Ziwa ambao walikuwepo tangu maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanzania bara pamoja na miaka 57 ya Jamhuri, wamekuwa mashuhuda hapa. Na pengine nikutajie tu miongoni mwa maeneo ambayo ndege za Tanzania hapa zinazoendeshwa na ATCL zinaenda katika maeneo ya hapa nyumbani ni mikoa ya Zanzibar, Kilimanjaro.